Wetu hawana kazi. Kazi Mombasa imekauka kabisa. Sasa hii hatuna kazi, watu wengi tutaandamana na lazima tuandamane kumhakikishia kuwa hii tutaenda mpaka hapo SGR, tuvamie hiyo SGR, maana haya mambo yametuchosha sisi. Vijana wetu sasa wataingilia kuiba, waingilie mambo ya majambazi.
Mta usiwe kiburi cha kijinga. Mtavamia SGR ya nani?
Sasa kama saa hii hata pesa ya jaba yenyewe inanishinda, pesa ya mgokai inanishinda.
Mtavamia SGR ya nani?
Ni mambo gani? Hata credit yenyewe nimeshindwa kuweka mimi.
Acha nikwambie kitu kimoja ambayo haijazungumzwa Kenya hii.
Kitu gani tena hiyo mpya?
Kenyatta anafata legacy ya babake. Kenyatta anafata legacy ya babake.
Ulisikia babake akiwa rais watu Mombasa walikosa kazi?
Legacy ya babake. Watu wa Mombasa, ndugu yangu, acha nikwambie ndugu yangu, sitaki kukuficha. Watu wa Mombasa wenyewe, mimi nakumbuka nikiwaona Changamwe pale mkutano. Watu, oh, shida Mombasa nini? Mtukufu akaja. Haya wenzangu, shida Mombasa nini? Hiyo ilikuwa ni ile kura ya 20 sijui 20 ngapi. Akauliza shida Mombasa nini? Kila mtu aliyesimama. Mtukufu Rais, kwanza yule mbunge wa zamani sijui ndo nani, Kajamba yule, Kajamba.
Yaani Kajiwe.
Sijui huyo.
Aya.
Ati shida ya Mombasa mtukufu Rais ni jamu. Shida ya Mombasa mtukufu. Kuna mama anaitwa Mama Khadija, yaishi Mshomoroni huyo mama, lakini usiku alikuja Changamwe makusudi kwa sababu udaku.
Ndo legacy hiyo. Enzi hizo gasi zilikuwa zitumiki enzi hizo.
Akasimama mama. Huyo mama alisimama.
Legacy gasi hizi.
Huyo mama nakwambia alikuwa akaja akasema, mtukufu Rais, shida ya Mombasa njamu, maroli yankuwa mengi.
Hapana.
Maroli yankuwa mengi. Sasa hii twakutaka urudi Nairobi, halafu shida ya maroli hatuitaki Mombasa. Jamu yaanza Mariakani mpaka nani sijui Changamwe mpaka Kibarani.
Sasa
Kila mahali jamu jamu.
ndo akaambiwa bebe makontena yote kuhamisha poti yetu kupeleka kwao Nakuru.
Akasema nitaisolve Uhuru kwa sababu mimi namheshimu sana Uhuru.
Hapana.
Akasema nitaisolve hiyo issue. Akawaletea watu wa Mombasa SGR. Shida watu wa Mombasa ni wajinga, wapumbavu sana. Hatutaki maroli. Maroli yanatolewa barabarani. Sasa kila mtu oh Uhuru, oh Uhuru. Uhuru, endelea kufanya kazi yako ndugu yangu.
Sasa ile treni tutapeleka watu wangapi kwa gari ile? Imebeba gari ngapi za kontena ile ya barabara? Tutaingia watu wote kupeleka SGR, kupeleka mabogi yale yanafika Nairobi watu wangapi?
Uhuru babake watu wa Lamu walisema anataka matingatinga.
Dereva ni mmoja, dereva.
Akasolve mara hiyo hiyo akaleta tingatinga.
Hapana.
Watu wa Mombasa wakasema hawataki mabogi na maroli barabarani. Kwanza kuna mzee mwingine alikuwa anapenda kupitana hapa. Anasema maroli yankuwa mengi, maroli yankuwa mengi, atengenezwe barabara yake. Akatengeneza mkamwana.
Acha nikwambie.
Uhuru Kenyatta, na kusalute sana, umetengeneza barabara ya kwenda Nairobi, maroli hayako tena Mombasa.
Na hii pombe yenye umekunywa ndio inakukoroga.
Mimi sijalewa.
Maana hata wewe mwenyewe umelewa.
Sijalewa.
Umelewa ni nini hii?
Sijalewa.
Umelewa ndio maana unaongea mambo ya gasi hapa, mambo ya gasi, gasi hizi hazitumiki.
Legacy ni process.
Process ipi?
Process ya kwamba unanyosha mambo, solving problem hapo kwa hapo.
Process inayojua mimi ilikuwa ni mambo ya photosynthesis hayo. Habari hizi umelewa.
Umelia, tunataka mvua mtukufu Rais, tunataka mvua mtukufu Rais. Mvua ndio hiyo imekuja Mombasa.
Asa mvua hiyo iletwa Mwenyezi Mungu, mvua iletwa na rais.
Mtukufu Rais, kila kitu chafanywa Nairobi, kila kitu chafanywa Nairobi.
Mambo gani huyu jogo amelewa? Nawaambia huyu jogo amelewa.
Kumama zungusha kiuno.
Mimi namwambia huyu jogo mambo haya mambo sitaki mimi.
Kila kitu chafanywa Nairobi, kila kitu.
Mambo haya si mazuri.
Mashujaa Day ilifanywa Nairobi tena uniheshimu wewe.
Na Dora Mandela.